Wananchi wa kata ya Mtiniko iliyopo halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara wameipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea shule ya sekondari katika kata hiyo ili kuwapunguzia wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya elimu hiyo katika kata mbalimbali. Wametoa pongezi hizo mara baada ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi kutembelea shule hiyo ambayo imegharimu shilingi milioni 560 na inatarajia kupokea wanafunzi rasmi mwaka ujao 2024.
Naitwa Zabibu Hamisi Barakari, ni mjumbe wa baraza la wazee kijiji cha Mtiniko. Mimi niseme tu kwamba tuna furaha kubwa sana. Tunampongeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu amjalie na azidi kuendelea awe madarakani ili atufanyie mambo makubwa zaidi. Watoto ni kweli walikuwa wanateseka. Walikuwa wanakutana na changamoto, magari hayawapishi magari, karibu ya wagonge. Wakirudi, ukifika nyumbani tunashukuru watoto wamerudi salama. Mimi nasema tumefurahi sana sana.
Naitwa Fadina Saidi. Na nashukuru kwa kupata shule hii. Kutabika vavana, kupoteka makwedo basikeli. Vauka hapa mpaka Ntimbwilimbwi. Hambi nashukuru alhamdulillah na bilalimina kwa kuwapumzisha vavana kupoteka makwedo. Chikota na shukuru alhamdulillah. Dada yetu Samia tunamshukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie kwa kutupatia shule hii.
Yangu naitwa Abdalla Salumu Liveve, mzee wa baraza kijiji cha Mtiniko. Sikia kwanza furaha, halafu tumejisikia hatukutazamia kwa tutapata kitu kama hiki, kutokana jinsi tulivyokiomba toka hapo zamani swala hili. Sasa tumejisikia kwa furaha na watu wote wameridhika kwa jambo hili kwa hapa Mtiniko na vijiji jirani katika kata hii.
Naitwa Isa Selemani Mkomi, ni katibu wa baraza la wazee la kijiji cha Mtiniko, pia mdau wa elimu. Mimi nashukuru kwamba tendo kupata hii shule tumefarijika sana, kwa sababu watoto kama alivyoelezea kwenye taarifa, watoto kutoka Malanje ilikuwa ni kilomita 20 kwenda Mtimbwilimbwi sekondari. Watoto kutoka Malamba ilikuwa ni kilomita 16 kutoka Malamba hadi Mtimbwilimbwi sekondari. Watoto kutoka Mtiniko kilomita 10. Baada ya kupata hii shule, sisi tunashukuru sana, vijana wetu watafanya vizuri kwa sababu wamewapunguzia urasimu wa kwenda mbali kufuata elimu ya sekondari. Mimi nishukuru kwanza, mnamshukuru Mama Samia kwa kutuingizia pesa milioni 552 na hela zake juu.
Kama mnavyojua, ujenzi wa miundombinu hii ni kwa ajili tu ya kupunguza msongamano kwenye maeneo mengine, lakini pia kufanya mabadiliko kwenye majengo yetu ambayo mengi ni ya zamani na chakavu. Kwa hiyo badala ya kuyabomoa au kuyakarabati, serikali imeamua kujenga miundombinu mipya na kuwahamishia au kupunguza wanafunzi kutoka huko kuja hapa. Kwa hiyo ukitazama fedha zilizoingia karibia milioni 560 ni fedha nyingi, na kwa wingi huo kunahitajika utunzaji ili mifumo hii na miundombinu hii iweze kufanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili ni sehemu ya sisitizo langu kwamba mjitahidi kutunza miundombinu hii. Hii sio kwa ajili ya kufurahisha pori hili, hapana. Ni kwa ajili sasa ya wanafunzi kusoma. Kwa hiyo wazazi mna dhamana ya kuwaleta wanafunzi kusoma kwenye shule hii. Hivyo ni matarajio yangu tukija tena hatutosikia kuna wanafunzi hawakuripoti shule kwa sababu tu wazazi wamewakatalia kuja. Serikali imeshafanya pati yake, kwa hiyo sasa ni kazi yenu wazazi kuhakikisha na nyinyi mnafanya pati yenu ya kuwaleta vijana hapa. Hii shule si imesajiliwa? Ehe, kwa hiyo itaanza kuchukua wanafunzi. Kwa hiyo mjitahidi kuwaleta kwa wingi ili Wapate elimu.